Once again.
Nam, dunia inafungukia mpaka ushuani bana. Tunakutana na huyu binti kutoka kwenye familia ya kitajiri na mdingi alikuwa akimkumbatia kwa furaha kubwa huku akidansi bidada, kwani ni muda mrefu kweli alikuwa hajamuona babake mzazi. Na huyu binti anakwenda kwa jina la Amara na ni kipenzi kweli cha babake. Mdingi anampenda binti yake kupita maelezo. Kiukweli binti yangu nilikumisi kweli. Leo kiukweli itakuwa ni siku special kwangu, kwani ni muda mrefu, ni miaka mingi mwanangu. Kweli baba, ni muda mrefu kweli. Huyu binti huwezi kuamini kwamba alikuwa kusomea huko Marekani na ni muda mrefu kweli hajamuona babake mzazi. Kweli ilikuwa ni furaha kubwa kweli, ilikuwa ni furaha kubwa hii barabara. Na mdingi alikuwa akimwambia nimefurahi sana kukuona mwanangu kipenzi, hata mimi baba, kiukweli mimi ndo nilikumisi zaidi. Ah, wewe, ilikuwa ni furaha kubwa. Na mdingi akasema kiukweli ni kitambo kweli umekaa huko Marekani, ni lazima nikufanyie party bana. Binti alijisikia vizuri kinoma noma, kwani mdingi alimwambia ni lazima aweze kumfanyia party kwa sababu ni kitambo kweli baba na mtoto alikuwa hawajaonana. Huku upande wa pili tunakutana na Kalungu yeye maskini Chakalamo, yani mshikaji ni kijana maskini vibaya mno, na alikuwa akikiombea chakula. Mwenyezi Mungu ubariki huu mkate ukanishibishe tumboni kwangu. Basi mshikaji akawa anakula na alikuwa saiti. Mshikaji kazi zake ni kubeba nzege, kukusanya kuni na vitu kama hivyo, ndo kazi zake mshikaji. Basi baada ya kubeba nzege kwa muda mrefu, mshikaji alikuwa akipata chochote kitu hapa, na ghafla kuna ujumbe ukawa unaingia kwenye simu. Mshikaji kuangalia, huwezi kuamini kwamba anakuta ni email katumiwa na kampuni fulani hivi, kwani mshikaji alikuwa ameapply kazi na amerudishiwa majibu kwamba inatakiwa aende akafanye interview. Mshikaji hakuamini kwamba unataka kuniambia kwamba nimekubaliwa inatakiwa niende nikafanye interview. Mshikaji kusoma kwa makini anaona ni kweli bana. Mwamba alibaki anashangaa na alifurahi vibaya mno, kwa sababu yalikuwa ni matarajio yake kwamba one day yes, mambo yanaweza yakawa vizuri. Oh, asante Mungu, asante Mungu. Basi mshikaji alichokifanya ikabidi aweze kumpigia simu rafiki yake ambaye yuko mjini, ambaye yuko zake huko Lagos, na mshikaji akawa anamwelekeza kila kitu rafiki yake kwamba amepata nafasi ya kwenda kufanya interview kwenye kampuni fulani huko mjini, na alikuwa akimwambia rafiki yake kwamba asimwangushe kabisa, kwa sababu huyo rafiki yake ndo anamtegemea kwa sababu ya makazi na malazi na vitu kama hivyo. Na huyo mshikaji anakwenda kwa jina la Ezekiel, amesomea chuo huko Lagos, lakini yeye nyumbani kwao ni Bushi. So mshikaji kwa sasa hivi yuko Bushi. Kwa maana hiyo alikuwa akimwambia rafiki yake ambaye alikuwa akisoma naye chuo ambaye yuko Lagos kwamba sio muda mrefu anatua hapo, na huwezi kuamini kwamba mshikaji alitimba kweli. Ah, mwanangu, kiukweli una maisha safi sasa hivi. Huyu rafiki yake anakwenda kwa jina la Patrick Gai. Cheki jumba hili mwanangu, wewe umeweza mwanangu, unaishi Gai, kiukweli umeula mwanangu. Alikuwa akimsifia rafiki yake kwa sababu anaishi kwenye jumba la kitajiri, jumba la kifahari, jumba la kifogo. Mshikaji maisha ni wali nazi nini, vitu vizuri vizuri, mshikaji ndo maisha yake. So mwamba alikuwa akimsifia. Kwa maana hiyo hapa ndo sehemu ambayo atafikia. Mshikaji amekuja hapa Lagos kwa sababu ya kuja kufanya interview ili mradi aweze kufanya kazi. Na huyu ndo rafiki yake kipenzi. Kama nilivyokuambia, huyu mshikaji wetu anakwenda kwa jina la Ezekiel, huyu maskini wetu huyu, na huyu rafiki yake anakwenda kwa jina la Patrick, na ni marafiki ambao wanapendana mbaya mbovu. Mshikaji akasema ngoja nikuletee chochote kitu hapa uweze kupoza kwa mwanangu, maana najua utakuwa umechoka. Shika maji haya. Kona niletea maji. Yaani nyumba nzima hii ni maji tu, si ndio guys? Shika bana, kunywa maji. Sijawahi kuonaga. Mimi nikajua utanipa vitu vitamu vitamu, cha ajabu unanipa maji ambayo nimeacha hata kwa nyumbani. Kweli uko serious? Maji. Mwamba alikuwa akishangaa. Yaani nilitegemea labda atapewa juisi vitamu vitamu, cha ajabu mwanae anampa maji. Serious, unanipa maji? Na basi bana, mshikaji alikuwa akimwaga rafiki yake, kwani siku ya leo ndo alikuwa akielekea zake kwenye interview, na rafiki yake ndo alikuwa akimwelekeza namna njia ya kuweza kupita mpaka aweze kufika kwenye hiyo kampuni ambayo mshikaji aliweza kuapply kazi. Lakini huwezi kuamini ni kwamba mshikaji baada ya kuweza kufika sehemu ambayo inatakiwa aende kuweza kufanya interview, huwezi kuamini Gai ndo nafika sasa hivi. Yeye ndo nafika sasa hivi. Kila kitu kishaisha jana. Ni kwamba huwezi kuamini kwamba mshikaji kaja siku ambayo sio sahihi. Kila kitu kilishaisha siku ya jana. Mshikaji akabaki anashangaa, kivipi? Ndio hivyo Gai, inabidi uweze kujichenga. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alirudi akiwa na hasira vibaya mno. Yeye ametoka kijijini, amekuja mjini kwa sababu ya kuweza kufanya interview. Alafu mwisho wa siku eti wanamwambia nafasi zilishaisha, eti interview ilikuwa ni siku ya jana. Vipi Gai, imeendaje huko? Hamna kazi. Hamna kazi kabisa mwanangu. Yaani watu wanaboa. Yaani Hujui ni kiasi gani ambavyo mimi nimehangaika mpaka nimeweza kufika hapa. Alafu watu wanafanya vitu vya kipumbavu tu. Eti ananiambia eti nyoko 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 siku ya jana. Huu ni ujinga mwanangu. Gai, huu ni upumbavu. Yaani napoteza muda wangu kwa sababu ya vitu vya kipuzi. Sijapenda hata kidogo. Mshikaji huwezi kuamini, nilikuwa amemind vibaya mno. Na kwa sasa hivi siwezi kurudi bushi mwanangu kwa sababu unajua nimemwacha mama. Mshikaji akawa anasema cool down. Itabidi upoe tu hapa uendelee kutafuta kazi. Of course. Ni kwamba mshikaji licha ya kwamba amekosa kazi sehemu ambayo alikuwa akitegemea, mshikaji hakuona haja ya kuweza kurudi kijijini. Alichokiamua ni kugangamala hapa hapa mjini mpaka apate kazi. Tukirudi ushuani bana, tunakutana na mrembo huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Na mdingi anampenda mtoto wake kupita maelezo kuliko chochote kwenye hii dunia, kwa sababu ndio binti wake wa pekee. Yaani huyu binti ni mtoto pekee kwenye familia ya kitajiri, na hawa wanaishi mtubetu, yeye pamoja na babake mzazi. Na mdingi anampenda binti yake vibaya mno. Kama kawaida, mdingi alikuwa amemwahidi binti yake kwamba ni lazima aweze kumfanyia party. Ni lazima nikufanyie party, mziki wa kutosha, marafiki, wapenzi, yani watu wote ni lazima wafike hapa ili mradi tuweze kuenjoy mwanangu. Yani alika kila mtu ambaye unamtaka. Yani hapa ni manyama, makuku, nini, mapilao, mabiliani, makachori, manini, yani kila kitu hapa mwanangu, masibiani, kila kitu mwanangu hapa ni lazima yawepo. Cha msingi tu usiniangushe mimi babako. Alafu mdingi akawa anajichenga. Tukirudi huku kwa mshikaji wetu Kalungu ye mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Ezekiel, rafiki yake alitimba hapa na alikuwa akizungumza na simu na akawa anamcheki mshikaji wake hapa. Mwamba alikuwa amekaa kizembe vibaya mno, na akawa anamwambia Gai, kuna rafiki yangu fulani hivi atakuwa na party siku ya leo jioni, nilikuwa naomba tuweze kwenda wote kama wote jari, tuweze kuongozana mimi na wewe. Lakini mshikaji Ezekiel huwezi kuamini kwamba akawa anacheka. Kiukweli Gai, haiwezekani, sina hata nguo ya kuvaa hata moja. Yaani nguo nilizokuja nazo hapa ni nguo za kufanyia interview tu, sina nguo za kuvaa kwenye party. Gai, ni lazima twende kwa sababu hiyo party ni ya matajiri. Unaweza ukapata connection za kazi kwa sababu watu wengi walioko hapo ni watu ambao wana pesa. Kwa umesema huyo mtu ambaye ni rafiki yako ni nani? Ni rafiki yangu, amerudi kutoka Marekani na amekuja hapa. Babake ndo anamfanyia hiyo party. Ni fogo vibaya mno, ni matajiri na wana kampuni kubwa vibaya mno. Mshikaji akasema twenzao, twenzao, kama ni kwa matajiri twenzao. Nani hataki kwenda kuona party za matajiri? Amezoea mshikaji party za maboga nini. Na huwezi kuamini, siku ile ndio ile siku ya wali na ugali kupakuliwa, siku ambayo soda zinaletwa, alafu kuna mwamba unamkuta amekaa chemba anaendelea kupata togwa. Ilikuwa ni siku ya party ya bidada ambaye anakwenda jina la Amara, na mshikaji alitimba kwa kina, alikula kiuti fulani. Ilikuwa ni furaha kubwa ambayo mbovu, wamba walienjoy, walicheza, walikula mziki, walikula chakula, walikunywa vinywaji. Yani kiujumla ilikuwa ni party fulani hivi kubwa vibaya mno. Yani ilikuwa ni bonge la party kinoma noma. Na dude letu linakwenda kwa jina la rafiki anayemtaka shemeji yake ni kinyesi tu. Basi bana, tunamwona binti alikuwa akipasha zake, lakini mwanaume kakumbana na mshikaji. Oh jamani, vipi kama kawa freshi, vipi unanikumbuka mimi? Mimi akasema kama nakumbuka, rafiki yake na Patrick, yes, ndo mimi hapa. Vipi uko poa kama kawa freshi freshi? Kiukweli pati yako ilifana kweli, ilikuwa ni pati njema mpaka mimi niliselebrate vibaya mno. Kiujumla mliweza bana. Mshikaji akawa anamsifia mtoto wake kwa sababu pati yake ilikuwa imefana vibaya mno. Waliweza, kwani mshikaji alienjoy vibaya mno. Vipi na unafanyaga mazoezi? Yes, na mimi nafanyaga mazoezi na ndo kitu ambacho nakipenda kuliko chochote kile kwenye hii dunia. Si unaona body langu hili? Bidada naye anapenda kufanya mazoezi vibaya mno. Lakini kitu ambacho ananishangaza, eti anafanya mazoezi kwenye jua kali. Alafu barabarani njiani kwenye jua kali. Waje Dar es Salaam hapa wafanye mazoezi njiani kwenye jua kali ndo atakiona cha mtema kuni. Wakati mwingine bidada alikuwa zake Mwawei, alikuwa na gari yake mdogo mdogo akitembea, kuna sehemu alikuwa akielekea, lakini kakutana na mshikaji ambaye anaitwa Ezekiel. Ah, jamani wewe mkaka Ezekiel, si ndio? Mshikaji akasema yes, Amara, yes. Vipi unaelekea wapi tena? Mshikaji akanasema kuna sehemu naelekea. Wapi tena? Ah, kuna sehemu nilikuwa nimetoka kufanya interview, naona mambo yamekuwa sivyo ndivyo, kwa naelekea nyumbani. Bidada akasema acha nikupeleke bana, nikusogeze kama utojari, maana jua ni kali vibaya mno. Basi mshikaji ikabidi apande kwenye ndinga leo bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Na baada ya kuweza kupanda kwenye ndinga, stori nyingi zilikuwa zikiendelea kati ya wawili, kati ya mshikaji ambaye anaitwa Ezekiel pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Kama unavyojua ni kwamba hawa ni watu ambao hawajuani vizuri, so ni watu ambao walikuwa wakihitaji kuweza kujuana zaidi na zaidi, so stories zilikuwa nyingi kinoma noma. Kama kawaida mshikaji alitimba kwenye kampuni na siku ya leo kuja kutafuta kazi, lakini tunamuona hapa sekretari alikuwa akiongea na bosi na majibu yalikuwa bado ni nothing kabisa.
Ezekiel, HR ameweza kuzungumza kwamba nafasi haipo tena. Yaani hakuna nafasi yoyote ya kuweza kukupachika wewe. Jamani, yani hakuna nafasi yoyote jamani. Jaribu kuzungumza tena na HR jamani. Tafadhali, nimehangaika kweli. Lakini huyo sekretari alikuwa akisema hapa nafasi hakuna. Ghafla bidada akawa na timba. Akabaki na shangaa. Ezekiel, Amara, ni wewe tena? Yes, vipi? Unafanya nini tena hapa? Kwani sikutegemea kukuona hapa. Mshikaji akamwambia nilikuja hapa kwa sababu ya kuja kuomba kazi, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba nimeambiwa nafasi hakuna. Bidada akasema, ao jamani, pole sana. Na vipi wewe, nini ambacho kimekuleta hapa? Bidada akawa anamwambia kwamba mimi kiukweli ndo CEO hapa, ndo mkurugenzi, na hii ni kampuni ya babangu mzazi, kwa ameniachia mimi niweze kuisimamia. Mshikaji akasema, unasemaje? Hii ni kampuni yenu? Yes, ni kampuni yetu, na cha kukuahidi tu nitaongea na babangu aweze kukupatia nafasi. Sure, una uhakika? Basi nitafurahi kweli, nitafurahi. Yes, wala usijali, nitazungumza naye na kila kitu kitakaa pecha lolo. Bidada hawezi kuamini ni kwamba aliamua kuvaa jukumu la kuweza kumsaidia mshikaji ambaye anaitwa Ezekiel, na mshikaji alikuwa happy ibarabla. Na ni kweli bana, bidada aliweza kufanya kweli, ana ahadi za ukweli bana, sio kama mademu wetu huku Bongo, akikuahidi kitu ujuage kwamba umepigwa kalungu yeye. Basi bidada huwezi kuamini kwamba alizungumza na babake mzazi, na mdingi huwaga mpingi mtoto wake hata mara moja, kwa sababu yeye ndo akamkabidhisha kampuni, anamwamini kweli. Amua kukubaliana na jambo hilo kwamba mshikaji aingizwe kwenye kampuni bana. Sio mshikaji, kwa sasa hivi mambo ni ya vecha lolo bana. Huwezi kuamini ni kwamba wakawa wanapasha pamoja, sasa hivi wamekuwa ni marafiki na waliweza kupata muda wakawa wanapiga story, na bidada akawa anamwambia kwamba hatimaye sasa umepata kazi kwenye kampuni yetu. Mshikaji alikuwa happy vibaya mno, hakutegemea kwa sababu imekuwa ni rahisi sana. Amejitahidi kuweza kutafuta kazi lakini amekuwa akikosa, lakini kwa msaada wa bidada imekuwa ni simple sana. So mshikaji alimuomba bidada walau aje nyumbani aweze kumtengenezea chakula kitamu, chakula kizuri. Bidada akabaki anashangaa kwamba unajua kupika? Yes, wewe njoo nikupikie chakula mpaka utajikuta umewasahau wapishi wako wote ambao waishawahi kupikiaga hapo awali. Mshikaji alimwalika bidada aweze kuja nyumbani aweze kupata chakula cha jioni na aweze kutoka wende wakacelebrate kama shukrani ya mshikaji kwa bidada ambaye anaitwa Amara. Na uweze kuamini kwamba mwamba alianza kutengeneza maskolombwinyo. Guy, naona unaandaa, inaonekana una mgeni special leo. Yes, nina mgeni special kweli. Mgeni ambaye hata mwenyewe ukimwona utashangaa. Guy, lini umepata rafiki? Umepata dem nini? Niambie, ni nani huyo mgeni special? Mshikaji akanamwambia, ni Amara. Hapana bana. Sure, ni Amara ndo anakuja hapa. Kivipi? Yani unamaanisha nini? Yaani Amara yupi? Amara huyu ambaye unamjua wewe rafiki yako. Yaani rafiki yangu Amara ndo anakuja hapa. Yes, ndo mtu ambaye nimemwalika hapa. Huyu mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Patrick akabaki anashangaa kwa sababu anachokijua ni kwamba huyu Ezekiel na Amara hawana urafiki hata kidogo, lakini cha ajabu eti mshikaji ndo kamwalika Amara hapa nyumbani. Mwamba akabaki anashangaa, amepigaje hapa? Yaani kwamba kamwalika Amara aje nyumbani. Inawezekanaje? Mwamba kama hili swala hakupendezwa nalo hata mara moja, hakupenda hata kidogo. Inawezekanaje Amara kuja hapa alafu Amara hajaniambia kabisa kwamba anakuja hapa nyumbani kwangu? Nini ambacho kinaendelea kati ya wawili? Mbona kama imekuwa too much hivi? Huwezi kuamini ni kwamba walipata chakula kwa pamoja na bidada alikuwa hapa na alikuwa akipiga story na mshikaji ambaye anaitwa Ezekiel, mpaka Patrick anashangaa, hao urafiki wameuanza lini? Alikuwaga juu kwamba uwaga wanakutana huko manjiani kwa sababu ni kama bahati mshikaji ambaye anaitwa Ezekiel amekuwa na bahati kweli ya kuonana na huyu bidada. Na mshikaji alikuwa akimuuliza bidada, bidada akamueleza kila kitu kwamba tulishakutanaga mazoezini, kwenye gari na pia tulikutana kwenye kampuni. Mwamba katimba, jamani, nadhani ni muda wa kutoka. Leo mshikaji licha ya kwamba alimleta bidada aje kula hapa, pia anatoka na mtoto wa kike. Mshikaji Patrick anabaki anashangaa, alikasirika vibaya mno. Huu ni upumbavu kwa babake. Huwezi kuamini kwamba ukaribu ulizidi kuwa mkubwa zaidi. Bidada anatoka ofisini kwake anakuja ofisini kwa mshikaji. Na kuona Mr. Patrick David, na mshikaji anakwenda kwa jina la Patrick David. Kitu ambacho kinamshangaza ni kwamba anaona mshikaji pamoja na mtoto wa kike mazoea yanazidi kukua kila itwapo leo. Mazoea yanazidi. Mshikaji akabaki anashangaa, hivi Gai unapigaje pigaje hapa? Mbona sikuelewi? Kwa nini huyu binti amekuja hapa ofisini kwako? Mshikaji akabaki anashangaa, kivipi yani? Kwa nini afike hapa? Mwamba alikuwa anauliza, lakini mshikaji alikuwa hana majibu yake. Wakati mwingine Ezekiel alitimba hapa, oh, heshima yako baba.
Ah, wewe ndo Ezekiel, ndo mimi hapa. Niambie nini ambacho kimekuleta hapa? Ghafla binti katimba. Amekuja kwa ajili yangu dadi. Mimi na yeye tunatoka leo. Mdingi akabaki anashangaa, mnatoka? Ah dadi, usifikirie vibaya bana. Haendi kunifanya chochote. Tunatoka tu. Kuwa makini, tunaona ambavyo ana manyamanyama na misuli huyu guy, atakunjunja. Kuwa makini. Mdingi akamwambia mtoto wake awe makini, maana mshikaji atamjunja. Eti mdingi akiangalia na mwanangu atapona kweli hapa. Basi akawa anapata moja yake moto, moja baridi. Na huwezi kuamini kwamba mdingi alimfuata mshikaji ambaye anaitwa Patrick David na kuja kumwambia kila kitu ambacho kinaendelea kati ya mshikaji ambaye anaitwa Ezekiel pamoja na binti yake, na alichomwomba huyo mshikaji aweze kuhakikisha kwamba anamchunguza yule mshikaji ambaye anaitwa Ezekiel, kwani si ni rafiki yake, aweze kumrudishia majibu kwamba je, Ezekiel ana mahusiano na mtoto wake ama la. Na huwezi kuamini kwamba kwa kuwa mshikaji pia hapendi mahusiano na ukaribu wa bidada ambaye anaitwa Amara pamoja na mshikaji Ezekiel, aliweza kufanya kazi yule mdingi, na akawa anamuuliza rafiki yake, vipi, unampenda Amara au wewe na Amara mna mahusiano? Alikuwa akimuuliza mshikaji hili swali kimakusudi. Hatuna mahusiano, lakini kiukweli ni mwanamke ambaye kiukweli nampenda, natamani hata nimuoe, ijapokuwa naogopa sana kumwambia. Ni kama shule. Kiukweli nitajitahidi ili mradi niweze kumwambia ukweli wote. Mimi ni mwanaume na mimi ni binadamu, nina hisia, ni lazima nimwambie ukweli kwamba ninampenda. Alafu mshikaji akasema, nimesahau simu yangu chumbani, ngoja nikaichukue kwa sababu nina jambo mwamba. Akawa ametoka pale. Huyu mshikaji alivyoona mwanae katoka, kabidi ampigie simu mdingi kwa sababu ameshagundua kwamba rafiki yake anampenda yule binti. Anko, kuna tatizo. Huyu mshikaji huwezi kuamini kwamba ana mahusiano na binti yako, na inaonekana kwamba anampenda kwa sababu ana pesa. Yaani kiujumla huyu mshikaji wangu ana tamaa ya pesa, yani amempenda binti yako kwa sababu ya pesa tu, hampendi hata kidogo. Huyu mshikaji eti anachonganisha, na huwezi kuamini kwamba mdingi aliuwasha moto sopoa. Nimesikia kila kitu kwamba wewe una mahusiano na yule kijana. Yule kijana ni maskini, anachokitaka kwako ni pesa tu. Ah baba, nini ambacho unakizungumza? Ezekiel ni mtu mzuri, ni mtu poa tu, ni kijana ambaye ni mpambanaji, mcheshi, ana adabu. Kwa nini umwazie hivyo? Ndio maana nimekuambia hivi, kaa naye mbali. Yule ni maskini bana, maskini hawaaminiki hata mara moja mwanangu. Kaa naye mbali, yule ni mpumbavu tu. Kwanza atakunjunja yule mwanangu. Inabidi ukae naye mbali. Unasemaje baba? Sikia nikwambie kitu kimoja babangu, huwezi ukanipangia mtu wa kuwa naye karibu na mtu wa kuwa naye mbali. Wewe ni babangu na kuheshimu, lakini isifikie hatua hiyo. Ndio maana nimekuambia hivi, kaa naye mbali kwa sababu furaha yako ndo furaha yangu mimi. Ukiingia pabaya na mimi nimeingia pabaya. Sasa sikia nikwambie kitu baba, yule ndo furaha yangu mimi. Alafu bidada akawa anajichenga pale, ukae naye mbali yule mpumbavu, mshenzi mshenzi mkubwa yule, na ni lazima nimtimue kazi. Na huwezi kuamini kwamba bidada amekuja ofisini na shangaa mshikaji hayupo, na alikuwa akimuuliza sekretari, akamwambia kwamba mshikaji katimuliwa kazi. Bidada alikuja akiwa na hasira vibaya mno. Kwa nini umfukuze kazi? Kivipi baba umfukuze kazi tena bila hata kunipatia taarifa? Tulia binti, hutaki kuongea chochote. Yule ni kijana ambaye amekanyaga nyaya nyekundu, alistahili haya yote. Hapana baba, hii ni too much sasa. Umesahau nilichokwambia? Nimekuambia yule ndo mwanaume pekee ambaye ndo furaha yangu. Tafadhali naomba ukae mbali na Ezekiel na naomba uweze kumrudisha kazini. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya kitu cha kipumbavu kama hicho. Mimi najaribu kuweza kuilinda familia yangu. Na vipi kuhusu furaha yangu mimi kama mtoto wako? Kama kweli unapenda mimi nifurahie, mrudishe kazini. Bidada akawa anajichenga, lakini akageuka tena akamwambia hivi, tafadhali mrudishe kazini, la sivyo utanikosa mimi mtoto wako. Alafu bidada akawa anajichenga, hataki masiala, anachokitaka ni kwamba mdingi amrudishe mshikaji kazini. Nilikwambia gai, kaa mbali naye yule dem, hakufai. Wale ni watoto wa matajiri mafogo wale. Ona sasa umekosa kazi, umekosa kazi mwisho wa siku mwanangu. Yenu umezingua kinoma vibaya mno. Hapana gai, sikuwa na la kufanya. Ulitaka nifanye nini? Na mimi sikujua kwamba yote yatatokea. Sikujua kwamba ninaweza nikafukuzwa kazi kwa sababu hiyo. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja gai, ukitaka uendelee na kazi pale, mwache yule binti, achana naye, nenda kamfuate, mwambie umpendi wala huwezi kuwa naye, ndio utarudishwa kazini. Na mimi nitaenda kuongea na anko, najua kila kitu kitaenda kukaa sawa. Kikubwa tu mwambie huyo binti kwamba hautakuwa naye tena kwenye mahusiano. Huyu rafiki yake alikuwa akimshawishi huyu mshikaji aende akamwache yule bidada mchana kweupe, ili mradi yeye aweze kumsaidia kuweza kumwombea msamaha kwa yule mdingi aweze kurudishwa kazini. Na huwezi kuamini kwamba Mwamba alikuja kweli kwa huyu bidada, lakini mshikaji ni mtu mwenye akili. Hakutaka kufanya kama ambavyo rafiki yake alimwambia afanye. Mshikaji yeye chenye aliamua kufanya, aliamua kuchagua mapenzi. Kiujumla mimi nimeamua kuacha kazi kwenye kampuni yenu. Yaani mshikaji alichokiamua ni kuacha kazi kwenye kampuni ya kina bidada, ili mradi apate nafasi ya kuwa na mahusiano na mtoto wa kike. Kwani akiamua kumwacha bidada na akafanya kazi, manake hatakuwa na mahusiano na mtoto wa kike. So mshikaji kaamua kumchagua mchumba bana, kaamua kuchagua mchumba kuliko kazi. Lakini bidada kuna namna alikuwa akilihofia hili, lakini mshikaji alimwambia ondoa shaka, kuna sehemu nyingine nimepata kazi na nahisi wiki ijayo naweza nikaanza kazi. Bidada hawezi kuamini kwamba akutilia shaka hilo, kwa kuwa mwamba amesema amepata kazi sehemu nyingine, no problem, hakuna shida. Hilo bidada hakuwa na kipingamizi nalo, akamwambia tu mshikaji kwa kuwa ameliamua hilo, yeye atamsapoti. Na mwamba hawezi kuamini kwamba alikuja kumwambia kila kitu rafiki yake ambaye anakwenda kwa jina la Patrick kuhusiana na kile ambacho amekiamua. Kiukweli sasa hivi ndo hatua yangu ya kwenda kumwambia Amara ukweli kwamba nampenda, tuanze mahusiano rasmi. Hivi una akili timamu? Una akili timamu wewe? Yaani licha ya kila kitu ambacho kimekutokea bado unaendelea kufanya vitu vya kipumbavu. Mimi nimekuambia nenda kamwambia kwamba humtaki na huwezi kuwa naye kwenye mahusiano ili mradi uweze kupata kazi. Hasa kwa staili hiyo unadhani utapata kazi? Mwanangu utarudi kijijini. Lakini ndo nimeshaacha kazi pia. Sio kwamba kazi naihitaji. Nimeshaacha kazi kabisa. Kwa hiyo narudi kijijini, si ndio? Unarudi bushi tena kirahisi namna hiyo? Hapana gai. Sio kwamba narudi bushi. Nimepata kazi mpya. Niliapply kazi kwenye kampuni nyingine, nimefanya interview na nimepitishwa. Nadhani next week naanza kazi. Huwezi kuamini kwamba ilibidi amwambie ukweli wote rafiki yake kwamba ameshafanya interview na ameshapata kazi na kila kitu ni ya pecha lolo. Basi rafiki yake akawa anampongeza pale kwamba hongera sana kwa kuweza kupata kazi. Lakini yule rafiki yake kama unavyojua ni ana unafiki ndani yake, na alimpeleka mshikaji ende akapate gambe, akapate moja moto, moja baridi. Lewa mwanangu, enjoy. Mshikaji ni analewa tu. Baada ya kulewa, huwezi kuamini kwamba alisakaziwa demu. Mimi kiukweli, mimi ndo noma kuliko noma wote. Hata genius ananijua. Tulia hapo kidume. Bidada akawa amemlaza mshikaji pale chini. Yaani mwanaume lenye limefika tu kitandani limezima. Muda si mrefu mshikaji akawa anatimba. Vipi tena? Eti limelala. Mimi naanzaje kufanya kitu na mtu ambaye amelala? Inabidi ufanye hivyo. Hapana, nafanyaje na mtu ambaye amelala? Mabishano yalikuwa ni makali kwa sababu huyu demu huwezi kuamini kwamba alikuwa ametumwa na huyu mshikaji ambaye anaitwa Patrick. Na alikuwa amepishana kauli, huwezi kuamini kwamba mshikaji alimgonga kiganja. Bidada alienda kujibamiza kwenye kabati alafu kwenye kichuma pale. Pale pale ni mtoto wa kike, ni laini laini, huwezi kuamini kwamba alizima pale pale. Na kuna mshikaji alikuwa akishuhudia ile tukio, ikabidi azuke kama anafanya usafi, maana kuna mtu ameua, kuna mtu ameua humu ndani. Basi yule mshikaji ambaye ni rafiki yake na Ezekiel ikabidi ajichenge pale, na hiki chumba amebaki mshikaji ambaye anaitwa Ezekiel. Na baada ya kuweza kukucha asubuhi na mapema, mshikaji ndo alishtuka. Huwezi kuamini kwamba aligundua kwamba yuko na maiti humu ndani. Mshikaji akaona usinitanie. Huwezi kuamini kwamba mwamba ikabidi ajichenge, na askari polisi walitimba wakaanza kufanya upelelezi kuhusiana na hii kesi, ni nani ambaye ameua, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa akitambua ni nani ambaye ameua. Lakini kama unavyojua askari polisi wakiamua kufanya upelelezi ni lazima wajue ni nani ambaye amefanya hayo mauaji. Huku mshikaji huwezi kuamini kwamba alirudi kijijini bana kwa mamake. Mwanzo alikuwa akijiuliza shida nini mwanangu? Mwamba kapaga, kiukweli mama nina matatizo. Mama kiukweli nina matatizo makubwa. Mshikaji aliamua kurudi bushi, na huwezi kuamini ni kwamba ile kesi ya mauaji ya yule bidada yote imemwangukia huyo mshikaji ambaye anaitwa Ezekiel. Mwamba yuko kwenye wakati mgumu. Huku bidada alikuwa amepoa zake hapa, anaendelea kucheki TV huku anapata moja moto, moja baridi. Kuangalia kwenye TV, haamini. Mshikaji anatangazwa kama wanted, anatafutwa, na ukimpata ni donge nono, hela ndefu unapewa. Bidada akapagawa akasema usintanie, usintanie bana. Akaanza kumpigia mshikaji pale, lakini kupiga na kupiga, piga na wewe, lakini mshikaji alikuwa hapokei. Mara simu ikaacha kupatikana kabisa. Bidada kila akipiga simu haipatikani. Alipagawa, alichanganyikiwa, akasema usintanie. Alitoka mkuku mkuku mpaka nyumbani kwa mshikaji ambaye anaitwa Patrick. Vipi, nini ambacho kinaendelea? Nimesikia kuna mauaji ya msichana ambaye anaitwa Lydia. Kivipi Lydia ndo nani? Huwezi kuamini ni kwamba huyu mshikaji ambaye ni rafiki yake na Ezekiel alimluka Ezekiel futi 999 lake kwa hapa, na akasema amjui yule dada ambaye alifia kwenye hoteli ambayo Ezekiel alikuwepo mle ndani. Na mshikaji kwa unafiki zaidi eti akajifanya naye anamtafuta Ezekiel alafu hapatikani. Yani kama vile eti hajaonana na Ezekiel ni zaidi ya siku tatu nyuma. Da Jamani, tuangalie na marafiki ambao tunakuwa nao. Basi bana, wakati mwingine tunamwona mshikaji hapa alikuwa na mamake. Ghafla huyu mwamba akamuona. Jamani brother, ni wewe kabisa. Nimekukumbuka. Ni wewe. Unanikumbuka mimi? Mimi ndio yule kijana ambaye nilikuwa nafanya kazi kwenye ile hoteli ambayo mara ya mwisho ulilala. Lakini mshikaji akamwambia, mama tafadhali, nilikuwa naomba uweze kutoka kidogo. Ni wewe kabisa brother. Excuse tafadhali. Kiukweli mimi sikutambui kabisa. Ni mimi, na kiukweli nilishuhudia kila kitu. Nilishuhudia rafiki yako amekupakazia wewe mauaji. Alafu yeye ndo aliua, alafu akakimbia akaondoka, akakuacha wewe, akakuachia msala mzima. Na kiukweli mimi nilifukuzwa kazi ya siku ile kwa sababu wafanyakazi wote ambao walikuwepo siku ile wote walifukuzwa kazi. Na mimi ni mmojawapo, lakini mimi nilishuhudia tukio zima. Wewe husiki kabisa kwenye lile, maana nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii wanakutafuta wewe, lakini aliyeua ni mtu mwingine, yule rafiki yako ambaye ulikuja naye pale. Lakini mshikaji akasema unazingua, rafiki yangu hawezi kufanya hivyo. Alafu rafiki yangu mbona aliondoka? Yani baada ya kulewa yeye aliondoka. Hapana gai, mimi ndo nakwambia hakuondoka, alirudi pale na yeye ndo alifanya lile tukio. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alibisha. Hata kama ungekuwa ni wewe, huwezi ukaamini kama rafiki yako ambaye unampenda, rafiki yako wa damu ndo amekufanyia ubaya. Mshikaji akamwambia mimi nadhani umekosea, sio mimi kabisa. Huyo mtu ambaye alikuwa kwenye hiyo lodge yenu, sijui guest, sijui hoteli, sio mimi. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Mwamba alimsikinikia tu pale. Lakini huku nyumbani huwezi kuamini kwamba alikuwa kibonga kati ya baba pamoja na mshikaji ambaye anaitwa Patrick na bidada. Huwezi kuamini kwamba alikuwa akisikia kila kitu. Issue iko hivi, huwezi kuamini ni kwamba huyu mshikaji pamoja na huyu mdingi ndo alimtuma yule binti aende kwa yule mwamba ambaye anaitwa Ezekiel. Kwa kuwa mshikaji alikuwa amelewa, wamrekodi video kama vile za ngono hivi, alafu then waweze kumletea bidada ambaye anaitwa Amara, ili mradi waogombanishe kati ya mshikaji pamoja na Amara. Lakini kwa bahati mbaya mshikaji ambaye anakwenda jina la Patrick alienda pale hotelini na karibu mchongo mpaka yule binti akapoteza maisha. Kwa hapo alikuwa akidiscuss namna ya kuweza kulirekebisha hili jambo, na binti alisikia kila kitu. Ilibidi aje kijijini nyumbani kwa kina mshikaji, na mwamba alikuwa akijitetea, kiukweli mimi sijaua, siwezi kufanya hivyo, mimi sio muuaji, sio tabia zangu hizo, alafu mimi siwezi kuwa na demu hotelini, nafanya naye nini jamani? Kiukweli mimi nasingiziwa kabisa kwenye kesi. Bidada akasema najua kila kitu kabisa kwamba unasingiziwa. Mshikaji akabaki anashangaa, vipi huyu ananiamini kirahisi hivi? Na bidada akamwambia hivi, wewe sio muhusika, muhusika ambaye alimuua Lydia ni Patrick rafiki yako, Patrick David. Nimemsikia kwa masikio yangu yote mawili akiongea na babangu mzazi. Yeye ndo muhusika namba moja. Mwamba hakuamini, akasema kumbe ndo maana yule kijana Kingsley alikuwa akiniambia hivyo kwamba rafiki yangu ndo muhusika wa kila kitu. Aliniambia mambo yote kwamba ule usiku alifanya mauaji ni Patrick, lakini sikumwamini kwa sababu nisingeweza kuamini rafiki yangu kwamba angeweza kunisaliti. Unaambiwa hivi, usimwamini binadamu bana, hususa rafiki. Mara zote mtu ambaye ana uwezo wa kukudhuru ni rafiki wa karibu. So kwenye maisha yako usiwachunge watu ambao wako mbali, usichunge maadui ambao wako mbali na wewe, wachunge marafiki zako wa karibu. Hao ndo wanakuwa, maana hao ndo wanajua unakula wapi, unalala wapi, unafanya nini, unaishi vipi. Hao ndo wenye uwezo wa kuweza kukudhuru, lakini mtu ambaye yuko mbali hawezi kukufanya chochote. Huwezi kuamini kwamba mshikaji na binti pamoja na yule kijana walishirikiana kwenda kutoa ripoti polisi, na mshikaji ambaye anaitwa Patrick siku ya leo alikuwa akihitaji kuweza kutoroka ili mradi hii kesi aepukane nayo, lakini huwezi kuamini wazee wametimba bana, mapoti. Mapoti wa Nigeria wananichekeshaga mimi, nguo wanazovaa bana. Uko chini ya ulinzi kijana. Mimi ni CID. Kitambulisho changu hiki hapa. Uko chini ya ulinzi. Tafadhali. Hutaki kuleta ubishi wa aina yoyote. Kistaarabu tu. Ongozana na sisi mpaka kituo cha polisi. Huwezi kuamini kwamba mwamba alikamatwa bana, na alienda alifungwa kifungo cha miaka 20 magereza kwa kosa kubwa ambalo alilifanya la mauaji. Na mwamba alimshukuru kweli mtoto wake kwa sababu yeye ndo alimfungua na akatambua kabisa kwamba ana makosa. Na huwezi kuamini ni kwamba hawa wawili huba ndo lilikuwa bana mapenzi, na mshikaji alikuja kumuoa bidada na ndoa yao ilikuwa ya furaha kinoma noma, na huwezi kuamini na bidada alikuja kujifungua mtoto wa kiume na wakamuita Genius. Ah, wanalipenda jina langu hawa. Kwa la maono ushali pamoja na matangazo namba ni hizo hapo. Mimi ni Genius, sauti ya ham na ngata. Genius, sauti ya Simba.
Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi hii Genius.